Ya, mimi naitwa Pasco Busenga au Gansley, mchambuzi wa mchongo.
Aha, mwalimu mkuu na msaidizi wake. Karibuni. Yes.
Tashwishi.
Hebu tuambie kwanza mmetuandalia nini? Tuanze sasa hapa. Tukione hicho ambacho mmetuandalia.
Kiendelea.
Sisi hatujui ni kitu gani. Hebu tuangalie hapa.
Tuangalie.
Wametuandalia nini wachambuzi wa mchongo?
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na
Kariakoo derby. Leo kweli mambo so haba.
mtoto wa Kariakoo na wakiunguruma pale Taifa.
Naam, tashwishi. Naam.
Na
Ya. Tukiangalia sasa kwenye historia hivi karibuni, kwenye mechi kama mbili tatu,
Haya. Wachambuzi, ndio hapo. Tuanzie sasa.
tumekuwa na magolikipa hawa mahiri kabisa. Kuna Diarra na Moussa Kamara. Kwanza tukiangalia weakness ya Kamara ni ipi?
oh! Umbali,
Kufungwa magoli ya mbali.
kufungwa magoli ya mbali ni weakness ambayo alikuwa nayo, ila kwa sasa hana, kwa sababu ameshanolewa na sasa hivi ana uwezo wa kudaka mpaka hali ya hewa.
Naam. Hana. Naam. Ya, kabisa.
Na juzi juzi kipindi akiwa mazoezini, Baraka Mpenja alikatiza akamdaka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani alivyonolewa na amekuwa bora.
Kwa kifupi sasa hivi anadaka mpaka harufu.
Exactly.
Kwa hiyo mechi ya leo hata kama Pacome akija bila mpira anamdaka.
Anadakwa. Yeah. Na nakumbuka ilikuwa jana kipindi wamemaliza mazoezi ya mwisho wakisubiria kwamba kujiandaa na
Ya. Naam.
Asante.
mechi ya leo.
Haya.
Na
Naam.
Nafikiri twende kazi. Bado upo, ubao ni wa
Hapo
yeah, kwa
kwenu.
mnasemaje hapo?
kujiandaa
Ya. Na watakuwa wamevaa kofia lakini wanakuwaga wako vizuri sana wakiwa na kichwa chao wazi.
yeah.
Kule tuna upara na tuna nywele nyingi.
Exactly.
Tofauti ya kocha mwenye upara na mwenye nywele huwaga ni nini kwenye soka?
Oh!
Mawazo. Naam.
Mawazo kwa sababu ukiwa nywele zikiwa hazipo kichwani umenyoa upara, maana yake ukikaa karibu na jua linakuwa linakuchoma, linakuwa linakushtua kwamba oya, hapa hatujakaa sawa, turekebishe.
Naam. Naam. Unachemsha ubongo. Naam. Naam.
Lakini unapokuwa una nywele, maana yake nini? Jua inabidi lichome nywele afu ndo lichome kichwa, ndo, ya uchome utosi ndo uweze kupata taarifa.
Utosi. Naam.
Haya, twende kwa
Naam.
Na
hapo.
Yeah.
Aha.
Tashwishwi mabachela wa taifa.
exactly. Na hawa kuoa mpaka wachapwe.
Kwa kweli tuna Ahmed Ally, Ubaya Ubwela na Ally Kamwe.
Exactly. Na nyuma mwiko.
Nyuma mwiko namna hiyo.
Na Mr. Miwani.
Ya.
Na exactly.
Na tashwishwi namna hiyo. Ya. Tofauti kubwa ya Ahmed Ally na Ally Kamwe ukitoa kuning'iniza tai ni nini nyingine?
Oh!
Misemo yao ina tashwishwi.
Misemo tashwishi. Hawa baba wanaweza wakakushindisha mechi kwenye kuzungumza kabla ya mechi yenyewe.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa unawasikiliza hawa baba, unaona mechi wanaicheza pale pale, wanashambulia, wanakaba, wanafunga hapo wakiwa wamekaa wao.
Kabisa ya. Naam. Naam. Ya.
Kwa hiyo unaweza ghetto.
Geto. Ya.
Kwa hiyo unaweza ukaona hawa vijana vile wenye tashwishi za soka kabla ya soka lenyewe.
Naam.
Na exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Sawa.
Sawa.
Yeah, asante kwa hiki ambacho mmetuandalia. Sisi tumeandalia hiki hapa sasa.
Ya hicho hapo tuanze,
yeah.
Hii ni dhana kwamba Yanga na matokeo chanya kwenye dabi raundi ya kwanza ya ligi kuu. Tunaenda, hii ni raundi ya kwanza kwa msimu huu 2024-2025.
Yeah. Na
Na hii ni mechi ya kwanza ya Kariakoo derby. Yanga hawafungwi kwenye mechi ya kwanza, yani mzunguko wa kwanza wa dabi ya Kariakoo derby.
yeah.
Dhana hii nyie mnaichukuliaje mkiwa kama wachambuzi wa mchongo?
Exactly.
Tashwishi.
Ya, tashwishi.
Na na
Naam. Ya, sasa tunaona Simba Yanga amekuwa hafungwi mapema kwenye raundi ya kwanza.
na na
Ili leo hii dhani ibadilike iwe dhania, unahisi ni nini kifanyike kwa Simba?
yeah. Oh! Kiangazi.
Kiangazi pia.
Kiangazi kama kitatokea kiangazi afu mvua ikanyesha, maana yake zana itabadilika.
Naam. Naam.
Lakini kama tutakuwa kwenye kipindi cha masika na mvua ikanyesha, maana yake nini?
Naam. Naam.
Zana itaendelea kupenya pale pale.
Haya, jamani, subiri kwanza.
Na exactly.
Tashwishi.
Tashwishi wachambuzi wa mchongo. Sisi tunasema yani tutaongea mengi sana lakini dakika 90 haziongopi, si ndio?
Naam.
Sisi tunashukuru sana,
Yeah, haziongopi.
Naam.
lakini pia dhana ya mwenye afro huko na mwenye panki nini tofauti yake?
Akili.
Kufikiria kaka, mpaka jua likuchome.
Mimi na akili kuliko wewe.
Yaani mpaka jua lichome labda hapa.
Shukrani sana. Tukutane kwa Mkapa. Shukrani sana.
Bana, hao ni wachambuzi wa mchongo.
Shukrani sana.
Instagram utawapata hivyo kama wachambuzi.